Niaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Juma Lokole.
Sawa.
Baada ya Juma Lokole bwana kuja na kuinasa video ya Zuchu akiwa ndani na sauti ya Diamond Platnumz zinasikika, alafu Juma Lokole bwana akaja kupost hiyo video
Like me. Nobody fine like me. Yes. Oh. Kwa hiyo ulivyonitumia vyote, hii ndo pesa unaonilipa Calvin? Like me. Nobody fine like me. Yes. Oh. Kwa hiyo ulivyonitumia vyote, hii ndo pesa unaonilipa Calvin?
na kusema kwamba kuna sauti nimesikia lakini sio ya Diamond, ni ya Kelvin, kwa sababu Zuchu anasema ila Kelvin wewe, yani ni kama vile kupoteza maboya huko, si ndio hivyo, ni kupoteza maboya.
Sawa. Timu kote huko. Yeah. Nataka tupoteze, lakini sisi tuna akili kubwa. Akili kubwa. Sasa watu tunapoteza watu wakati sauti nasikia kabisa kicheko cha Diamond. Watu wameishi na Diamond miaka toka 2009 anapambana. Mpaka watu washaga, mpaka watu wengine wanajitokeza mpaka sauti zake washazikalili, wanaigiza sauti za Diamond. Kwa maana yake unaona kabisa kwamba watu Diamond wanamjua ndani nje. Vidole vya Diamond washaga vikalili.
Na Zuchu kuachia video makusudi
Makusudi kale. Yaani Zuchu ndo kama Zuchu yeye anataka ajulikane mimi niko na boss.
kwa sababu alikuwa ni rekodi yeye, maanake ameiachia
Nimeachia kwa makusudi. Yaani Zuchu anataka mimi watu mjue, wajue mjue mimi niko na Mondi. Lakini sasa watu ndo wameshakataa kutaka kujua.
kwamba haka kakicheko tu haka.
Tosha kabisa. Yaani washaaminisha. Zuchu. Hatari sana. Anafanya kila namna kumuumiza mama wa watu. Mama atapata madonda ya tumbo. Mama ataanza kuugua, yaani anashindwa kula. Kama kweli mama Dangote hampendi. Afu ndo kwa mfano au hivi amemonifollow baada ya hii video au video ilikuwa haijatoka akawa ameshamonifollow Zuchu ametangulia Mama Dangote akamonifollow.
Hii video ilitangulia.
Inaonekana au mimi nikahisi labda alimonifollow Zuchu atakabia sema niko komesha na kitu kingine tena nikupiga na kitu kichwani. Akapiga ile, akamtumia, akatumia hiyo video ikaanza kusambaa.
Unaweza kukuta kweli labda ilitoka before,
Yeah, kuta Mama Dangote ndo kwa sababu Mama Dangote kumonifollow nimeiona mapema hii video nikaja tena nikaifuatia. Kwa hiyo mimi nikahisi labda ya ile amemonifollow imeanza, alafu Zuchu akasema acha nikukomeshe zaidi mimi.
labda sehemu ambayo labda wewe sisi tumeona labda alianza kuiona Mama Dangote akaiona hii labda, lakini labda ya nani Mama Dangote ndo alianza,
Mama Dangote alianza kufanya maamuzi. Kwa hiyo inawezekana pia. Kwa hiyo Zuchu anafanya kama mama kweli ana hampendi. Hampendi. Sasa na yule kwa anasema kwamba kina Uncle SHAMTE alienda hadi kule Zanzibar kufanya ni aje ni aje si nini nini. Waliposema na Zuchu akasema kwamba kweli Uncle SHAMTE alikuja nyumbani akina Ricardo Momo. Kwa hiyo maana yake alikuwa Mama Dangote alikuwa haja bless au ilikuwaje? Au Diamond anabidi Uncle SHAMTE kwamba wewe ndo kama baba.
labda Diamond alimtumia Uncle SHAMTE mama ajui.
Unajua mama nikamwambia mama hataki. Afu ndo kama baba.
Alafu unajua wanawake wale,
Unajua wanawake mama baba inabidi sasa wewe nenda tukumeze mchezo. Sasa mama yako akijua tunampanga sasa nimfukuza.
wewe sikiliza mimi
Hakufukuze wapi nitakufuga. Okay.
jamani mjinga
Kwa sababu Uncle SHAMTE lazima aogope. Sasa Nasibu, sawa kijana wangu.
kwamba kikufukuza
Mimi nakufuga. Sasa kijana, sasa Nasibu.
kwa baba
Sasa mama yako akijua mimi nimeenda kule afu nimeenda naye hampendi Zuchu, afu ajue kwamba na nini nimehusika. Maana yake mimi naweza nikanawishwa. Anaosha nini mama unampa hela mimi mwenyewe mte. Akikufukuza mimi nakufuga. Unakaa sehemu unaanza kula maisha. Kwani wewe unahofia nini? Hela si ipo. Takutumia hela, mwisho atajirudisha mwenyewe. Mama mimi namjua, ana udhaifu wake sehemu na yeye. Kwa hiyo unakuta Uncle SHAMTE akumhusisha Mama Dangote baada ya kuambiwa kujua kwamba wakina Juma Lokole inasemekana ulienda kwa Khadija Kopa. Akamwambia, "Hey, ulienda kufanya nini?" Unajua Nasibu bana, Ricardo Momo aliniambia sisi tulikuwa
akaishiwa nguvu baada ya kusikia mtoto ndo alituma.
hatari sana. Shida. Kwa Mama Dangote ana hali ngumu mno kama ni kweli yani anateseka. Sasa mtafutie sasa mwanamke ambaye anayemtaka yeye Mama Dangote. Kwa sababu
Ndio maana hata watu wengine wanasema mbona kama kila mwanamke
hawamtaki. Basi kaeni kama mnaingia Google, mngieni mkagoogle wanawake wazuri, mkatafute kwamba mwanamke yupi ambaye kwa na hela, mjaribu kumshawishi mpate Diamond amuoe akae naye. Lakini sasa anayetaka Diamond nye mnachenga, hamtaki. Sasa inakuwa sio poa ise. Mondi yuko pale nini? Yuko kwa mtoto. Na anajijua kwa kuchiti.
Na huenda mwanangu hata Hamisa kukorofishana hata na Diamond kutokuwa sawa. Labda ni sababu ya Mama Dangote.
Ya na ndo hivyo kabisa yani. Kwa nafikiri ni Mama Dangote yani sina hata Diamond alisema kwamba hivi Hamisa hawaelewani na mama. Na kama anajua kwamba ulimkosea, wewe ni mtoto, lazima ujishushe uombe msamaha kwa mama. Manake yani anajua kwamba Mama Dangote na Esma na Hamisa hawapatani. Kwa pia Mondi anakuta yeye yuko fresh tu na Hamisa, lakini mama ndo hamuelewi. Sasa ikitokea Zuchu na mimba nafikiri kutakuwa na maelewano tena. Itakuwa ndio yale yale kina Hamisa. Kwa hiyo si Hamisa anasema kwamba bora tuwe wengi ambao tunachukiwa na mama. Anafurahia tu tuwe wengi, list iongezeke. Na Zuchu naye kashajichanganya. Yaani yule mama ni hatari. Yaani asipokuelewa yani utaimba nyimbo zote.
Sasa hivi ameshaacha kumtumia Zari, so ameona Zari yuko na mahusiano yake.
Ya yuko busy kule. Alafu Zari yeye Zari ndo mtu pekee ambaye anawaweza. Yaani wajikuta wakina Dangote wakipiga matukio wanamkumbuka Zari. Sababu hata Zari yani. Yaani ni nini? Bora Zari. Yaani bora Zari. Yaani asivyo utakuwa unapima bora hata Katanasha California kana nini. Watafikia mpaka hatua sema kama mama Zuchu ana kiburi, bora hata Hamisa. Bora hata Hamisa kwa kweli. Mama unajua ni yani sema mama sasa ni hatari.
Shangaa mwanangu kupitia Zuchu Hamisa anaanza kupostiwa.
Watanyoka. Ya, inawezekana kabisa. Mtoto wetu mjukuu wangu Dylan kwa mara ya kwanza kwa nataka muumize. Watamwambia umenyoka mama mpaka utakubali hii ni shosho. Dawa ya shosho. Nice lale, mambo ni hatari. Lakini ndio hivyo bana, sisi tunabaki watazamaji tu tuone issue inaishia wapi, lakini Zuchu kwa kweli kameamua kumuumiza mama. Lakini mtoto ndo kapenda. Mama anahofia hela zetu zitaishia kwa Zanzibar.
Na wenda Diamond atakuwa anamwambia posti. Ni unaona mama anakuwa. Mimi nikiposti mimi mama atasema namsahau.
Post chochote tu kinachofuata. Nachosubiri mimi leo Diamond, na mimi leo Diamond atafunga vitu vingi sana. Ukiona Diamond kasema kwamba Simba atakuwa sehemu fulani leo, mkae mkisikiza kwa masaa matatu, basi ujue kweli kuna kitu anaenda kukifanya. Na kama kitoka naye tutaishi naye tu, kwa sababu najua Diamond aga hana show mbovu. Leo atafunguka, Zuchu ni mke wangu na nataka nifunge naye ndoa uwanja wa Taifa. Leo si nini nini.
Mama atalia.
Ya, unajua watu wanaongea sana kuhusiana na Zuchu au atatambulisha mpenzi wake. Unajua Diamond hawezi jua. Kuna watu watafurahia akisikia Diamond ana mpenzi mwingine. Watafurahia sana.
Ka Zuchu katakosa amani eti.
Yaani Zuchu mwenyewe anatamani yani endelee kuongelewa ni mpenzi wa Mondi. Hapo ndo Mondi amkatae kwamba kama vile alivyokataliwa Tanasha kipindi kile amekuja Bongo. Diamond watu wasema kama wamerudiana. Hapo Diamond kesho yake anaenda Wasafi, anaenda kusema kama mimi nipo single. Watu Tanasha ndo akachora kesho yake akaenda King.
Akabeba.
Akabeba begi zake. Akasema baada ya kusikia Diamond yuko
Alafu mwanangu ikaje kuonekana eti tuko airport wangu anavuta begi.
na bega anaondoka.
Hana watu.
Akasema akasema kwa alisema kwa tena yuko single, mimi kwa tumerudiana, kumbe tena yuko single.
Kile mwanangu aliita hata ubeti.
Hatari mno. Zuchu naye bado zamu yake.
Bwana, weka comment yako hapo chini sasa itapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.